Karibu katika mkutano wa waandishi wa habari kuelekea mchezo wa boxing ambao unatarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwezi huu wa 9. Nipo na viongozi na waandaji wa mkutano huo ambao ni HB Boxing Promotion kutoka Mwanza, lakini pia na kanda hii ya Ziwa. Nianze na Hamisi, watu wa kufahamu wewe ni nani na nini hasa malengo ya boxing hii, ikiwa ni mara ya pili sasa wana Mwanza wanatarajia kushuhudia mchezo wa ndondi katika mkoa huu wa Mwanza.
Asante sana, asante sana. Kwa majina naitwa Hamisi Hassan Jumanne, wananiita Hamis Kombucha kutoka HB SADC Promotion, ambao tunadili na mchezo wa ngumi pamoja na michezo mingine inayopatikana hapa Tanzania hasa kama music. Safari hii tumekuja na kitu adimu sana. Tumekuja kuleta ngumi sato, ngumi sangara katika kanda ya Ziwa, na ikiwa na maana kubwa mbili. Maana ya kwanza ni kuinua mchezo wenyewe wa ngumi katika kanda ya Ziwa. Nafikiri tumeona pambano hivi karibuni kupitia Azam TV na vyombo vingine vya habari. Sasa sisi tumekuja katika aina ya tofauti, ndio maana nikasema tumekuja na madhumuni mawili: kuinua mchezo wa ngumi kanda ya Ziwa, lakini kutangaza vivutio au kuonyesha mchezo wa ngumi unaweza ukawa ni fursa katika upande mwingine. Kanda ya Ziwa tuna vivutio vingi sana vya utalii. Mabondia wataenda Burigi Chato pale kutalii, na baada hapo watakuja kwenye pambano Mwanza tarehe 30. Hayo ndio madhumuni yetu.
Okay. Na kabla hatujaendelea, najua tutakuja tena kwako kwa ajili ya kutupitisha nani na nani hasa wanakwenda kupigana katika pambano hilo. Niko na moja kati ya wadhamini wakubwa kabisa wa pambano hili. Utajitambulisha kwa majina yako, lakini pia utatuambia kwa namna ambavyo mnatarajia kuwezesha pambano hili katika jiji hili la Mwanza.
Yes, naam. Mimi naitwa Vitus Buyamba, ni marketing manager kutoka The Splash Lounge. Splash Lounge iko Rock City Mall. Chochote kile kinachofanyika Rock City Mall ni kikubwa. Kwa hiyo hata ili pambano kufanyikia hapa ni kwamba ni kitu kikubwa na shughuli itakuwa ni kubwa sana, na tunafurahia kwamba litakuwa hapa kiasi kwamba tutaweza pia kulaunch hii sehemu yetu ya Splash Lounge baada ya pambano siku hiyo hiyo tarehe 30 mwezi huu. Yes, kwa hiyo tumejipanga vizuri kuweza kutoa burudani, kuhakikisha mazingira yamekaa sawa kwa wakazi wa kanda ya Ziwa waweze kufika tu kwa wingi. Tumejipanga vizuri na chochote kile ambacho kikiwa chini ya nyinyi bwana huwa akiharibiki. Tunawaaminia kwenye hilo. Karibuni sana. Mimi kama mdhamini Splash Lounge nawakaribisha sana watazamaji wote, watu wa kanda ya Ziwa watakaoweza kusafiri kufika wafike. Kitu kitakuwa ni bam bam sana. Yes.
Labda kwa mtu ambaye yuko mbali pengine hafahamu hiyo Splash Lounge iko wapi, unaweza ukawapa location na huduma ambazo kwa namna moja au nyingine mko mkizifanya hasa katika kusapoti michezo hapa Mwanza.
Yeah. Cha kwanza moja kati ya nembo za mji huu ni jengo la Rock City Mall. Kwa hiyo sisi Splash Lounge tuko ndani ya Rock City Mall. Kwa hiyo kufika Rock City Mall ni rahisi sana. Siku hizi uzuri wamerahisisha bwana mambo ya Google Map. Ukiangalia tu Rock City Mall ni wapi unafika. Usafiri wowote ule utakaouomba ukufikisha hapo na kufikisha. Kikubwa zaidi sisi tumejiandaa vyema kwa ajili ya wageni wetu watakaofika. Tumejiandaa vyema. Hii Splash Lounge bwana, ni wazuri sana upande wa vyakula. Kama unavyojua tena kanda ya Ziwa samaki ndo kila kitu. Tunakifanya kwa ukubwa sana pishi hilo, lakini tuna mapishi yetu hapa kitu kama kibaoni. Yes. Kwa hiyo tuna jiko zuri sana, tuna huduma za vinywaji, chakula kwa ujumla na kwa uzuri sana. Ukizingatia sisi ni wapya pia katika hii tasnia, so tumejipanga vizuri sana kutoa burudani na tunachoshukuru Mungu tumepokelewa vizuri sana na kanda ya Ziwa na tunaendelea vizuri. Kwa hiyo hata hii siku ya tarehe 30 itakuwa ni siku ya sisi pia kuzidi kujidhihirisha kwa huduma zetu nzuri.
Okay, labda tunajua utakiacha kiti hivi punde. Kabla hujaondoka kwenye kiti, kama kuna mwandishi ambaye ana swali kwake, labda bila shaka hakuna. Labda nikutakie muda mwema, bila shaka utajiunga tena nasi hapo baadaye, lakini tuendelee na mkutano wetu. Hamisi, kabla tujapata mabondia kuja kuzungumza hapa, kwa namna ambavyo mmeliandaa hii shughuli, unadhani itakuwa ni kubwa kiasi gani na mabondia Wa ndani kwa namna gani mmewapa nafasi kuhakikisha kwamba wanakuza na mnakuza na kuendeleza vipaji vyao?
Maandalizi kwanza ni makubwa sana. Maandalizi ni makubwa kwa sababu aina ya ubingwa unaochezwa hapa ni mkanda wa dunia UBO. Na mpiganaji anayepigana ni Mtanzania ambaye ana kipaji kikubwa sana. Fadhili Majiha ndio bondia namba 1 nchini Tanzania. Fadhili Majiha anafuatiwa na Ton Rashid. Kwa hiyo ukiangalia aina ya mpiganaji ambaye anaenda kupigana au aina ya mkanda ambao umewekwa, ubingwa ambao umewekwa, ni kivutio kikubwa sana kwa wanakanda ya Ziwa, hasa Mwanza hapa Rock City Mall. Mimi nasema maandalizi haya ni fundisho au ni somo kwa mabondia wadogo, kwa sababu wanaoenda kukutana nao ni wale wakubwa ambao wameshafikia level ya juu na mkanda unaochukuliwa ni mkubwa. Na ubora wa maandalizi haya, ndugu wanahabari, niwaambie kwanza, ile safari ya Burigi Chato tunafika, mabondia wote wataripoti Karagwe siku ya tarehe 23 Karagwe pale Kayanga kwa Mheshimiwa Bashungwa. Baada ya kufika pale tutakuwa tuna fight. Ndio maana tumesema jinsi gani ambavyo tunaweza kuinua vipaji kwa maana ya wachezaji ngumi wengine wapya au kuwahamasisha, kuwatia hamasa. Kwa hiyo akina Karim Mandonga, Majiha, huyo Lawrence, yani Royce kutoka kule Filipino atakuwa pale. Kwa hiyo watafika Karagwe tarehe 25, kutakuwa na fight pale usiku na itakuwa live. Tupo na wenzetu kupitia kingamuzi cha Azam TV, ETV na Azam, itakuwa live pale Karagwe. Na baada ya fight tarehe 26 tutaelekea Burigi Chato. Mabondia wataenda kufanya utalii. Tunahitaji kunadi vivutio vyetu, kwa hiyo kuonyesha fursa kama nilivyosema, mchezo wa ngumi wakati tunaoinua, si kwamba tu ngumi wakishapigana pale imeisha, hapana. Mabondia hawa wamekuwa wameinfluence au wamekuwa wameinspire watu wengine kuweza kucheza, lakini kuona vivutio vya ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo haya ni maandalizi makubwa sana. Baada ya kuona vivutio pale Burigi, tutakuja hapa Mwanza kwa ajili ya kuangalia huo ubingwa au kuhakikisha Fadhili Majiha amemdondosha mtu siku hiyo. Kwa hiyo maandalizi yetu mazuri na madhumuni yake ni makubwa kama nilivyosema, kuhakikisha vivutio vyetu watu wanaweza kuona wanyama, kuona mchezo wenyewe tukiwa kule msituni. Hiyo itakuwa ni bata msituni, kwa maana unaona ngumi inaitwa left sato huku Sangala. Kwa hiyo ni habari njema sana, mimi nawakaribisha wananchi wote kuanzia Bukoba, Misenyi, Kyerwa, Mwanza, Shinyanga waweze kufika wajumuike na mabondia siku hiyo pale tarehe 25 Karagwe mjini Kayanga Mjerumani Garden, tuweze kuangalia live ngumi, alafu baada ya hapo tuweze kutalii pamoja na baadaye kuja Mwanza kuja kuona mkanda wa dunia, Majiha akidondosha mtu na Mandonga akifanya vitu vyake siku hiyo.
Okay, tutaendelea, usiondoke hapa.
Asante.
Miongoni mwa watu ambao wamepata nafasi katika msimu huu ni watu wa Mwanza na kanda ya mabondia wa Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla wake, ambao kama tunakumbuka katika pambano lililopita hawakupata nafasi kubwa sana ya kushiriki katika boxing ile. Na mmoja kati ya washiriki ni naye hapa, atajitambulisha majina yake na atatuambia kwa namna gani amejipanga kuibuka na ubingwa katika siku hiyo. Habari yako, na uambie watazamaji kwa namna gani umejipanga kuibuka na ushindi katika mchezo huo. Angalia kamera na utuambie, tuanze na majina yako.
Salama ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa Peter Mtera maarufu Peter Mkulia, ni bondia wa kanda ya Ziwa uzito wa juu cruiserweight. Sasa hivi nimepanda naenda kucheza light heavy ambayo ni kilo 90, kilo 90 86 kwenda juu. Nacheza na mpinzani wangu kutoka Dar, anaitwa Johnson. Mimi nipende kutoa shukrani kwa kampuni ya HB Production Boxing kwa kuleta hii nafasi, fursa kwa mabondia wa kanda ya Ziwa. Inaonekana tumesahaulika kwa muda mwingi. Tupende tena kushukuru sana kwa hilo tour ambayo inakuja kama ni ngumi ya tour ya kufanya utalii kwenye kanda ya Ziwa. Mimi nipenda kuahidi wana Mwanza, hatuendi kucheza ile ngumi pu pu pu, tunacheza ngumi burudani, watu waje waangalie ngumi na vichambulio. Tunampiga mtu tunavyomtaka. Yaani tutampiga mtu kwa kulingana na milima yetu hii hapa, tutampangia ni mlima gani tunamfanyia mazoezi, tumpe nini, lakini asitegemee kuondoka hapa na sata wala sangara. Yeye ataondoka hapa na furu au dagaa.
Kwa hiyo sato sangara za wana Mwanza, za wana kanda ya Ziwa, yeye ndugu Johnson ajiandae tu kupokea kipigo chini ya kocha wangu Nasoro Ali, kocha mchezaji. Nafikiri kwa mazoezi ambayo ana train, ambayo tuna train naye wakiwa wanashirikiana na Mgoa Haule, nafikiri mambo mazuri yanakuja wana Mwanza, na huu ndo mwanzo. Nafikiri baadaye mtakuja kuona kweli haya tunayoyasema ndo mazuri yake yanakuja. Tunashukuru sana hii kampuni HB kwa kutuletea ili pambano.
Asante sana. Na ni mmoja kati ya mabondia ambao watashiriki, anasema kwamba utakuja lakini hautaondoka na sangara wala sato. Tafsiri yake ni kwamba hata ndoano ya kwenda kuvua hutapewa. Wanajipanga kuangalia mlima gani ambao utatumika kuhakikisha kwamba wanafanya mazoezi ya kutosha ili kuwakabili wapinzani ambao watatoka nje ya mkoa wa Mwanza na kanda ya Ziwa. Ninaye mwingine hapa, hebu tuambie majina yako na kwa namna ambavyo umejipanga kumkalisha mpinzani wako.
Ndio, kwa majina naitwa Jiga Bandwa, ni bondia wa Mwanza. Nipende kuchukua fursa hii kuwashukuru mapromota walioandaa pambano hili na kutuona watu wa Mwanza kutupa chance ya kuweza kucheza hili pambano. Kwa ukamilifu, tumejiandaa kikamilifu na tuko salama. Nipende kumwahidi tu mpinzani anayekuja, maana ni mablaza, tumeshiriki naye mapambano mengi na tumekuwa naye kwenye safari nyingi, ila na kuahidi unakuja Mwanza usitegemee kuondoka na ushindi, kwa sababu tumejipanga toka kamilifu chini ya makocha wetu na Solo pamoja na Mgoa, wametupika vijana, tumeiva. Nikuhakikishie kabisa kwamba hautokuja kuchukua mchezo salama. Nitakupiga, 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 nitakupiga. Na kwa nafasi hiyo nipende kuwashukuru tena pia vile vile mapromota wa kutuona mabondia wachanga wa kuweza kutupa nafasi hii kuweza kucheza. Siwezi kuongea maneno mengi kwa sababu kapteni wetu tayari kashaongea yote, kashamaliza. Mimi nitakuja siku hiyo tu kutoa burudani ya mkoa wetu wa Mwanza. Asanteni.
Naam, asante sana. Ni mwana Mwanza huyu na ahadi ni zile zile, atakaye kuja ajipange kuhakikisha kwamba anaondoka pasi na chochote, si dagaa, si sato wala sangara. Ninaye mwingine hapa ambaye naye pia tusikie kwa namna ambavyo amejipanga katika pambano hilo. Fahamu kwa majina.
Asante, nashukuru. Kwa majina naitwa Charles Lucas aka Black Punch au Mwambo wa Rock City. Nipende tu kuwashukuru kwa nafasi hii ambayo tumeipata kwa ajili ya kucheza na kuonyesha kile ambacho tuko nacho. Tuna uwezo mkubwa, ni vile tu kwa sababu muda mwingi tumekuwa tukipitwa upande, lakini tuko vizuri, tunajiamini chini ya usimamizi wa kocha Nasoro pamoja na Mgoa. Sisi kanuni yetu tunapochomoa upanga kwenye ala huwa turudishi mpaka tukamilishe mission. Yani ni hivyo yani. Yani kwamba hapo ukifika utapigwa, kuna ngumi akili, spidi, nguvu, kila kitu tunacho. Tuna kila aina ya uwezo wa kukabiliana na mtu yeyote. Kwa hiyo sisi tumejipanga kwa lolote, yoyote aje kwa hapa Mwanza, matokeo atayaona. Tuko vizuri, tunashukuru pia kwa nafasi hii. Asanteni sana.
Naam. Asante sana kwa muda wako. Naam, bado mabondia ni wengi. Hivi ni mabondia wangapi wa Mwanza watashiriki?
Tuna mabondia takriban 8 kutoka Mwanza.
Kwa Mwanza.
Yes.
Okay, sawa.
Yeah.
Katika hao nane, huyu ni mwingine tena ambaye naye anatokea katika jiji la Mwanza. Babu, wapi? Tuanze kwa majina yako na utuambie,
Naitwa Noeli Seti Shila.
unaweza kuongeza sauti kidogo.
Naitwa Noeli Seti Shila. Natokea gym ya Milongo. Tuko vizuri, tumejiandaa vizuri, tumefurahia kuletewa hii fursa na Azam pia tuonyesha mchezo mzuri.
Kwa namna gani umeanza kupata shock baada ya kusikia unacheza na nani?
Yaani shauku yangu, yani mimi napigana na mtu yoyote. Bondia yoyote yule mimi nitapigana naye kwa uwezo nilionaye. Na pia napenda kumpa rai blaza yangu. Najua amenitangulia kwenye ngumi, lakini siku hiyo atajuta kwa nitakachomfanyia.
Kuna yeye aondoki na dagaa wala aondoki na samaki wala sato wala sangara.
Yaani huyu hapa aondoki na chochote. Huyu ataondoka mtupu.
Sawa, sisi tunasubiri. Wanasema wakati wote muda ndio msema kweli, muda ndio kila kitu katika maisha haya ya binadamu hapa duniani. So tunachosubiria sasa hivi ni muda tu ufike. Hamisi, hebu tuambie sasa, kwa mtu ambaye anatamani kushiriki kuanzia kwenye hii tour yenyewe kuja kuangalia wanyama na kwa maana ya ziara nzima ya utalii, kwa namna gani anaweza kashiriki na wapi anaweza kapata tiketi na mambo mengineyo?
Yes. Kwanza niwaambie Watanzania waje kwa wingi. Hili ni tamasha la kipekee sana. Huu mchezo kwa mara ya kwanza kabisa katika taifa hili kuona ngumi imeshirikisha utalii na jinsia zote hatujabagua. Tutakuwa na wakina dada Stumai Muki, tutakuwepo na Kayange siku hiyo. Ina maana wakina mama waje waone na kusapoti wakina dada wenzao. Kwa hiyo tuache kusema huu mchezo ni wakina baba tu, mchezo wa kupigana. No, jinsia zote tunawakaribisha siku hiyo. Tukianza kwenye utalii, viingilio tumeweka bei nafuu sana kwenda pale Burigi, shilingi 100,000 tu, na tiketi zinapatikana hapa Splash, na tukiwa pale Karagwe zinapatikana Yepa Shop, zinapatikana Bukoba Tours pamoja na BCD Stella Hotel. Tiketi zinapatikana kwa gharama hiyo niliyoitaja, ni hiyo ni gharama ya kulala pamoja na kusafiri. Lakini tutakuwa na fight ile ndogo pale kwa gharama nafuu kabisa ya 30,000 tu. Na hapa kwa Mwanza tiketi zinapatikana Splash pia, alafu kuna vituo vingine ambavyo tutavitaja hapo baadaye. Na Karagwe tayari tiketi zimeanza kuuzwa, ila Mwanza hivi karibuni tiketi zitaanza kuuzwa. Pambano hili kwa Mwanza siku ya tarehe 30 litafanyika na kuanzia saa 12 jioni. Hivyo tunawaambia wadau wajipange, na wakati wote kwa Mwanza wataanza kuzipata hizo tiketi na waje kwa wingi, kwa sababu burudani ni nyingi sana. Karagwe ni sehemu karibu sana. Kutoka Karagwe ukipanda meli yetu, unajua serikali yetu sikivu iliandaa meli, tuna meli moja ya kisasa sana, ni meli ya kitalii. Ukiwa pale unakula bata, alafu asubuhi unakuwa huko Karagwe, tunaenda kuangalia hiyo fight na watu wa Karagwe tunaenda kutalii pamoja. Watu wa Karagwe wanaweza kaingia kwenye meli pale Bukoba na mkoa mzima wa Kagera na wakawai hapa siku ya tarehe 30 hapa Rock City Mall Splash na kuendelea kucheki ile pambano kiurahisi kabisa. Kwa hiyo mazingira hayo na maeneo hayo wanaweza kupata hizo tiketi na kuja kuburudika. Tunawakaribisha sana. Nimewaambia hizi ngumi za safari hii si mchezo. Nafikiri mmeona mabondia wa Mwanza wamesema watahakikisha wanadondosha mabondia wa Dar es Salaam. Na Fadhili Majiha amesema anaenda kumtupa chini Filipino raundi ya pili tu mapema sana. Anamwacha ya kwanza ili aangalie lefti Sangala huku Sato jinsi gani ambavyo inaweza kufanya kazi. Kwa hiyo habari itakuwa murwa, habari itakuwa nzuri. Tunawakaribisha wadhamini kupitia vituo vyetu vya habari na Azam pamoja. Tunawakaribisha kuleta matangazo yenu, lakini tunaweza kufanya kazi pamoja. Hivyo mnicheki mimi mwenyewe kupitia namba yangu 0759817029. Tunawakaribisha ili tuinue kwa pamoja mchezo wa boxing. Peke yetu HB SADC Promotion hatuwezi, lazima tushirikiane ili kuweza kuinua vipaji vingi sana. Na niwapongeze na Azam kwa kuwa mstari wa mbele. Pamoja kutumia kingamuzi cha Azam kuna mambo mengi sana, ETV na vyombo vyote vya habari vilivyohudhuria siku ya leo kuweza kunadi mchezo huu, kuutangaza na kuhakikisha fight zinakuwa bora kabisa nchini Tanzania. Asanteni sana.
Naam, asante sana Hamisi.
Ndio.
Kwa mara ya mwisho hapa Mwanza katika boxing iliyochezwa katika eneo la Malaika Hotel, wana Mwanza na Watanzania kwa ujumla waliondoka vichwa chini mikono nyuma. Bila shaka katika fight hii ndio eneo pekee ambalo wana Mwanza na Watanzania wataondoka na tabasamu toka katika eneo la ring mpaka wanatoka nje ya geti la Rock City Mall. Haya ni kuelekea Boxing Day, inaitwa Royal Tour Boxing Day hapa hapa katika viwanja vya Rock City Mall. Naitwa Innocent Alois, asante kwa kuwa nasi.
Azam TV, burudani kwa wote.